Jambo la kheri na waendelee kunisapoti, sijabahatisha, ni kitu ambacho naishi katika ndoto zangu.
Ninaomba kwa heshima na taadhima vile vile, yupo kijana baina yetu sisi hapa ambaye aliona siku kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanza, aliamua na yeye
Kwa hiyo wao waendelee kusapoti hicho ninachokifanya. Inshallah waendelee kunisapoti, waendelee kunisapoti. Kikubwa ni wao kunisapoti. Kwa hiyo hakuna shida yoyote. Najisikia faraja. Unajua mimi ni mfanya biashara, kwa hiyo kile ambacho wanachokitaka mashabiki ndo ninachokifanya. Kwa kama kuna kipindi Kipupwe akihitajika basi atarudi. Kama kipindi hiki naona huduma ya Mkojani inahitajika vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitakaa nitashauriana na management yangu, manager wangu Famonga akisema tumrudishe Kipupwe tutamrudisha, akisema tuendelee na Mkojani. Kwa hiyo tutafata mashabiki wanachokitaka, kwa sababu sisi tunafanya kwa ajili ya mashabiki. Hata kaburini pia nitakuwa peke yangu. Kwa hiyo binadamu ndo tuko hivyo. Leo niko peke yangu, kaburini nitakuwa peke yangu. Kwa hiyo kama niko peke yangu, niko peke yangu shekhe. Si unaona niko peke yangu hapa? Muislamu ila management tofauti. Mimi nina management yangu na yeye ana management yake. Jaso naye. Nagwa ni msanii wangu. Yaani kuwaso naye ni yule mtu ambaye kipindi natafuta jina nilikuwa naye. Kwa hiyo ukitaja Nagwa unataja brand yangu, mimi na Ten White. Kwa hiyo sijaso naye Nagwa, iweke vizuri. Maana kuwaso naye ni kwamba yule nimetafuta naye maisha. Mimi ndo nimemshika mkono na kumleta mjini. Kwa hiyo ni kijana wangu. Ya, amenufaika mpaka leo namtaja kwa interview. Miaka miwili nyuma usingeweza kutaja hilo jina. Kwa hiyo pia ni kitu ambacho tunajivunia mimi na Ten White tumetengeneza kijana, watu wamempokea, wamemjua. Ni jambo zuri kwetu pia. Ananufaika mpaka unamtaja pia ni manufaa kwake. Ewe, angalia hapa tulipo na hivyo vitu unavyotaka kuvileta. Kwa hiyo mimi naona kwa sababu akaunti yangu ipo YouTube na Instagram, kwa burudani zaidi wao wanifuate huko Mkojani, hivyo watapata burudani zangu zote. Mimi maisha yangu ni vile vile, kwa sababu mimi kabla ya kuanza kuigiza nilikuwa nafanya biashara tofauti tofauti. Kwa hiyo katika kimaisha sijabadilika sana, kwa sababu hata sasa hivi sio kwamba labda Mkojani ni tajiri ana mahela, ni Mtanzania wa kawaida tu ambaye anaweza kumudu maisha yake, kuweka luku, kulipa bili ya maji, vitu kama hivyo. Kwa toka zamani nilikuwa hivyo vitu na vimudu, isipokuwa kilichotofautiana zamani na sasa hivi ni umaarufu. Sasa hivi nimekuwa maarufu sana, zamani sikuwa maarufu sana. Ila kimaisha hayajabadilika sana, sio sana bado, yakibadilika mtaona. Maisha si kama mimba, wewe uwe na mimba watu wasijue. Kwa hiyo bado yani ni yale yale, hayajabadilika, ila akibadilika inshallah tutarudi kwenu, mtaona tu vitu vyangu na magorofa na manini manini vitakuwa vinaonekana. Sasa hivi wala sio kitu cha kuelezea. Labda niweke vizuri, sifa kufananishwa ni jambo zuri. Yule ni mfalme, hakuna mtu yoyote katika maisha ya kawaida watu wakamfananisha na mfalme akachukia. Ukija swala la mavazi, mzee alikuwa hana vazi moja icon, ni kwamba anavaa msuli na shati. Mzee alikuwa anavaa nguo tofauti tofauti. Kwa hiyo unaona kabisa ni vitu viwili tofauti. Ila kinachokuja kutuletea uwiano labda lafudhi kama inataka kushabihiana, lakini yote kwa yote ni kwamba ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu mimi kufananishwa na mzee Majuto. Hiyo nafasi hata wewe mtangazaji ukiambiwa na mashabiki tunaona unavaa viatu vya mzee ni jambo kubwa sana, sababu mzee ni legend, miaka 50 kachekesha. Kwa kijana kama mimi ni nani niichukie au nikatae kufananishwa na mzee? Kwa kwangu mimi linanipa motivation kuendelea kupambana zaidi. Tukutane huko YouTube, tukutane Instagram, kila kitu kitakuwa utamu utamu. Bwana, wananiita Mkojani kama Mkojani, Mkojani bin Darweshi bin Tarabushi. Imeisha hiyo. Jamani, mtanitoa akili ukumbini hapa.